Mimi ni Moses Kasunia nikitangaza toka Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, nikitangaza matangazo ya MTV leo hii tukiwa tarehe 29 Novemba 2023. Habari zinazopewa uzito kwa siku ya leo ni pamoja na kampeni inayoendelea nchini DRC huku uchaguzi wa kijumla ukisubiriwa tarehe 20 Disemba mwaka huu. Felix Tshisekedi, rais wa Kongo na akiwa mgombea, aliwasili leo hii huko Bunia, mji mkuu wa Ituri. Wagombea wengine kama vile Moise Katumbi, Martin Fayulu, Denis Mukwege wakiendelea kukutana na raia wa mashariki mwa Kongo na mahali pengine katika kipindi hichi cha kampeni. Na waziri wa viwanda Julien Paluku Kahongya atangaza uzalishaji wa kwanza wa Pepsi huko Kinshasa kwenye mwaka wa 2024. Katika matangazo haya tutaelekea Tanzania, huko Kenya na katika kona zingine za DRC. Jiandae vema kupokea taarifa hizi na zinginezo katika udondozi.
MTV, taarifa ya habari.
Taarifa yetu ya habari leo tunaianza katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako kampeni inaendelea kwa ajili ya kuandaa uchaguzi wa Disemba 20. Wagombea wanaowania kwenye kiti cha urais waendelea kukutana na raia. Leo hii tarehe 29 Novemba, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliwasili huko Bunia na katika maeneo zingine za mkoa wa Ituri akiwa ni mgombea kwenye kiti cha urais. Anawasili huko baada ya wengine wagombea wa upinzani kuondoka huko Bunia na wanaoendesha kampeni zao katika maeneo zingine. Costa Sambagalwa ni mwandishi wa MTV toka Bunia, anatuletea maelezo zaidi.
Kisha kupita kwa Moise Katumbi, ni Felix Tshisekedi ndiye aliwasili mjini Bunia siku ya pili uliopita. Felix Tshisekedi aliomba wana wa Ituri kujihusisha kwa ajili ya amani na kuishi katika umoja. Aliomba vile vijana kuweza kujiandikisha ndani ya vikosi vya usalama kwa ajili ya ukingo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Nayoki makambo ya bitumba oyo ezalaki awa ebandi kosila ya solo. Boyebi ke soki kimia ezali te, moyen ya kotonga mboka ezali te. Me natondi bino botondi bana ya Ituri ndenge bolandi nzela ya kimia. Biso mpe tozali awa mpo na kosalisa bino kimia wana ekontinue kokende kaka ndenge wana. Sikoyo esengeli bakominote nyonso esimbana loboko na loboko, bosengana bolimbisi.
Wakazi wa Ituri wazungumuza kama wamoja waona Felix Tshisekedi kuweza kazi kwa ajili ya raia, wengine kwa upande wao wasema hawaoni mabadiliko jimboni Ituri.
Tshisekedi anaongea vya maana, asi atatengeneza barabara, atashukisha to pale ni sawa sawa, atamaliza na massacre yote, asedembe njo.
Alileta discours mzuri, mais afanye njo tuko na besoin afanye.
Mbona discours yenyewe discours yake
Promesse trop. Yeah.
Na
Promesse trop napita yale pale.
Tukali mwango ya kubape ku president matakuya.
Tukale kimya to ishuke franga ipae sipiasake bien.
Selon mie nitapasha sema que oui, hapasha ongea mwa mzuri, mais pia imepatia mtu mwingine chance. Sasa 5 ans mbele balimpatia alifanya nini? De ma part vraiment nitapasha sema que oui, bapatie mtu mwingine chance kwanza.
Kwa wakati mwingine ni mgombea wa upinzani Martin Fayulu ndiye amewasili magharibi mwa siku wa tatu hii hapa mjini Bunia kutoka mji mkuu wa Kisangani. Nikiripoti toka Bunia, mimi ni Constance Mbagalwa kwa niaba ya MTV.
Shukrani za dhati kwako Costa Sambagalwa. Na taarifa zingine zinaripoti kuwa walinda amani wa Tanzania nchini DRC wa MONUSCO watunukiwa nishani za Umoja wa Mataifa kwa ulinzi bora wa amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jerome Hassan Chahwere ana habari zaidi toka Beni, Kivu Kaskazini.
Vikosi vya walinda amani kutoka Tanzania kwa kushirikiana walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Nepal wanaohudumu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamefanya ngwarida la pamoja na walinda amani kutoka nchini Nepal na kutunukia nishani za Umoja wa Mataifa na mkuu wa jeshi la Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Luteni Jenerali Otavio Miranda Filho, ikiwa ni kuthamini mchango wao wa kuhakikisha amani ya kudumu na usalama vinapatikana nchini hapa. Kamanda mkuu wa Umoja wa Mataifa Luteni Jenerali Otavio Miranda Filho amefurahishwa na kushukuru walinda amani hao kwa kazi nzuri katika kuhakikisha amani katika mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapatikana.
We must
Cooperate among us all. Let us put our minds together as we move together in the next phase of the mission. For you both contingents, I commend you for your hard work, dedication, and commitment in executing your task. I have been following your progress since I reported to this mission area. I urge you to continue maintaining the momentum, upholding a high sense of integrity, discipline, and adherence to the United Nations Code of Personal Conduct for Blue Helmet.
Sherehe hizo za kutunuku medali za Umoja wa Mataifa zilihudhuriwa pia na mkuu wa utumishi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Meja Jenerali Marco Kaguti, ambaye alimwakilisha mkuu wa majeshi wa ulinzi wa Tanzania. Alitoa salamu za pongezi za mkuu wa majeshi wa ulinzi wa Tanzania, Jenerali Jacob Mkunda, kwa maafisa na askari waliotunukiwa medali na kusisitiza kuwa siku hii leo ni siku muhimu sana kwa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania na ni siku ya heshima kubwa katika kutambua mchango wa Tanzania katika kuleta amani ya kudumu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tanzania katika ulinzi wa amani katika nchi ya DRC. Na kama Watanzania tunajivunia sana utendaji kazi wa maafisa na askari, makamanda na wapiganaji wote wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwetu sisi watambue kwamba Tanzania kwa maana ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liko DRC kushirikiana na vikosi vingine chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa na MONUSCO kuhakikisha kwamba amani na usalama vinatamalaki nchini DRC na tunapoelekea katika uchaguzi mkuu tarehe 20 Desemba mwaka huu.
Naye kamanda kikosi cha 10 cha Tanzania, Luteni Kanali John Kalabaka, amefurahishwa kwa walinda amani hao kutoka Tanzania kutunukiwa nishani ya ulinzi wa amani hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuwa ni ishara ya kukubalika na Umoja wa Mataifa kwa kazi kubwa inayofanywa na walinda amani kutoka Tanzania.
Kwanza niseme kwamba ni siku ya furaha kwa walinda amani kutoka nchini Tanzania kutunukiwa nishani ya ulinzi wa amani hapa DRC, na nishani waliotunukiwa ni ishara ya Umoja wa Mataifa kuonyesha kukubali kazi kubwa inayofanywa na walinzi wa amani kutoka nchini Tanzania ambao wamekuja hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo kwa ajili ya jukumu la ulinzi wa amani.
Wakati huo, Meja Neema Alfred Neligwa, ambaye ni matroni wa kikundi cha walinda amani hao kutoka Tanzania hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na afisa mwanamke, amesema wanawake wana uwezo wa kufanya kazi za ulinzi wa amani na pia ni heshima kubwa kwao kutunukiwa nishani za Umoja wa Mataifa.
Mimi kama afisa mwanamke ninajisikia furaha sana kutunukiwa nishani ya ulinzi wa amani hapa nchini DRC kwa sababu nimetumikia chini ya FIB MONUSCO na nimewakilisha wanawake wote wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Vile vile nimewakilisha wanawake wengine duniani kote kuwa na sisi tuna uwezo wa kufanya kazi hizi kama wanavyofanya wanaume. Kwa tunajisikia furaha sana na ni heshima kubwa kutunukiwa nishani hii.
Utakumbuka kuwa kwa mara ya kwanza nishani za Umoja wa Mataifa zilianza kutolewa mnamo mwaka wa 950 hadi mwaka wa 953 wakati wa vita ya Korea. Baadaye mwaka wa 955 nishani nyingine za Umoja wa Mataifa zilianza kutolewa kwa watu wasio wanajeshi pia na wanajeshi walioshiriki operesheni mbalimbali duniani za kijeshi ama kipolisi katika kuthamini mchango wao wa ulinzi wa amani ulimwenguni. Jeremy Hasani Kiawere, MTV Beni.
Shukrani Germain. Na habari toka nchi jirani ya Tanzania ni kwamba naibu waziri wa uchukuzi David Kihenzile nchini Tanzania amesema serikali inatarajia kutumia jumla ya shilingi bilioni 50 kukarabati meli ya Kongo ya abiria Liemba pamoja na meli ya mafuta ya MT Sangara yenye uwezo wa kubeba lita 400,000 za mafuta ziwani Tanganyika, ambako matengenezo yake tayari yameanza. Taarifa zaidi ni pamoja na Tryphon Hodas toka Kigoma, Tanzania.
Akizungumza mara baada ya kutembelea na kukagua shughuli za kampuni ya huduma za meli nchini, naibu waziri wa uchukuzi David Kihenzile ameagiza kampuni hiyo kuhakikisha ukarabati wa meli ya mafuta MT Sangara unakamilika mapema mwakani.
Ukarabati wa meli hiyo ukamilike angalau kama mkichelewa mwezi wa 4 au wa 5 mwakani. Mheshimiwa Waziri ameniambia amepigiwa simu nyingi na wananchi na wafanyabiashara wanataka kuona meli ikianza kufanya kazi. Lakini pia nimetembelea meli yetu ya Mwongozo ambayo hapo awali ilikuwa inaanza kukosa stability kutokana na pengine kwamba mzigo unakuwa ni kidogo. Tunategemea meli hii, wenzetu wataalamu wa chuo cha bahari wanafanya tathmini kujua ni kiasi gani kinahitajika. Ninawataka wakamilishe mara moja, walete mapendekezo serikalini ili tujipange namna ya kuanza pia Ukarabati wake.
Amesema ukarabati na ujenzi wa meli mpya Ziwa Tanganyika vina uhusiano wa moja kwa moja na uwekezaji mkubwa katika bandari ya Dar es Salaam ambayo itawezesha nchi kunufaika na fursa ya soko la nchi jirani ikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepitisha takriban trilioni 1 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa meli mbalimbali katika maziwa makuu, Ziwa Tanganyika likiwa kinara, Ziwa Victoria na Ziwa Nyasa yakiwa ni maziwa muhimu zaidi pia kwa uchumi wa taifa letu.
Kaimu meneja wa kampuni ya huduma za meli nchini tawi la Kigoma, Allen Butembero, amesema ukarabati wa meli ya MT Sangara umefikia asilimia 92 na kwamba unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Aprili mwakani, huku akieleza malengo ya ukarabati wa meli ya MT Sangara.
Tumesaini mkataba tarehe 17 mwezi huu wa ukarabati wa meli hii ya MV Liemba, ambayo meli hii inabeba abiria 600 na tani 200 za mizigo. Meli hii tunategemea itachukua muda wa karibia takribani mwaka moja na nusu kabla ya kukamilika kwake, na tunategemea kuanzia mwakani mwezi wa kwanza ukarabati wake utaanza. Sasa hivi mkandarasi ndio yuko katika hatua za awali za mobilization kwa ajili ya kuleta vifaa kwa ajili ya ukarabati wa meli hii.
Kwa miaka mingi wakazi wa ukanda wa Ziwa Tanganyika hususan wa mkoa wa Kigoma walitegemea sana meli kongwe ya MV Liemba kwa usafiri wa majini, huku meli ya mafuta MT Sangara ikitegemewa sana na nchi jirani ikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kusafirisha shehena za mafuta. Hata hivyo, meli ya MV Liemba imesimama kutoa huduma tangu mwezi Oktoba mwaka 2018, huku meli ya MT Sangara pia ikisimama kutoa huduma tangu mwaka 2020 kutokana na uchakavu. Nikiripoti kutoka mkoani Kigoma, jina langu ni Tryphon Odas.
Shukrani kwako Tryphon. Tukibaki Afrika ya Mashariki ni kwamba idadi ya watu waliofariki nchini Kenya kutokana na athari za El Nino imeongezeka hadi watu 120. Hii ni baada ya mili watu 9 kupatikana Mombasa na wengine 4 katika ziwa Victoria. Dennis Chisaka kutoka Nairobi ana habari hiyo.
Taarifa hiyo imethibitishwa na katibu katika Wizara ya Ulinzi nchini Kenya, Raymond Omolo, wakati akitoa habari rasmi za kila siku kuhusu hali ya mafuriko nchini. Omolo amesema familia 89,000 zimepoteza makazi kufikia sasa, huku serikali ikiwa tayari imenusuru watu 2,000 kuanzia Oktoba mvua za El Nino zilipoanza.
Saving lives and reducing the impact of the heavy rains through early warning and disaster monitoring remains the government's top priority, and having every sector and stakeholder working in sync is the surest way of mitigating and responding to this emergency. As at today, 4 counties have been identified as the worst hit, and this includes Tana River, Garissa, Wajir and Mandera counties.
Wakati huo, msemaji wa serikali Isaac Mwaura amewahakikishia Wakenya kuwa serikali imeendelea kutathmini hali ya mvua hizo ili kutoa msaada unaofaa, akiwatahadharisha Wakenya dhidi ya kuvuka mito zilizofurika wakati huu na pia kutoa tahadhari dhidi ya kuendesha magari wakati wa mafuriko na kuwa waangalifu ili kuepuka madhara zaidi.
Idara ya polisi ilikuwa imeripoti kwamba watu ambao walikuwa wametuacha walikuwa ni 69 na mmoja ambaye alikuwa amegongwa na stima. Lakini sasa tumekuwa na hawa washikadau wote, makatibu wakuu, wakuu wa idara tofauti tofauti, na tumethibitisha na Major General yuko hapa kwamba idadi ya waliofariki ni 120. Kwa hiyo hiyo ndio takwimu rasmi ya serikali. Sasa haya mafuriko yameathiri watu vilivyo, na tutakupatia takwimu tunavyoendelea kuripoti, na hususan kuelezea ni kaunti zipi ambazo zimeweza kuathiriwa, kwa sababu hatutaki kuwa na taharuki kwamba ifikiriwe ni kama ni kaunti zote. Kuna kaunti kama 9 kwa sasa hivi, lakini ni watu wengi mno ambao wameathirika, idadi ambayo tutawaelezeni vipindi ambavyo tunaweza kupata hizo taarifa.
Serikali imeahidi pia kutoa taarifa za mafuriko kwa Wakenya kila siku inapoendelea kupambana na janga hilo. Dennis Chisaka, MTV, Nairobi.
Na kama nilivyokutaarifu kwenye muktasari ni kwamba Julien Paluku Kahongya, waziri wa viwanda nchini DRC, alikwenda kwa rubani kanda maalum ya kiuchumi ya Maluku ambako alikagua kazi ya ujenzi wa viwanda vya Pepsi. Karibu na Desh Kaindo kwa maelezo zaidi.
Waziri alikaribisha kuharikisha kwa kazi hiyo na ambayo inahakikishwa kuanza mwezi wa Mei mwaka wa 2024. Uzalishaji wa Pepsi unaotengenezwa nchini Kongo utazinduliwa huko Maluku, aliongeza Katika hafla hiyo hiyo.
Vous savez, après l'inauguration le 2 septembre 2023 par le président de la République, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi, ici à Maluku, des premiers produits, des carreaux et des faïences made in Congo.
Mnajua, baada ya uzinduzi Septemba 2, 2023 naye Rais wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo iliyofanyika hapa Maluku siku ya kwanza ya uzalishaji wa vigae na vyombo vya udongo, nilitangaza katika kauli yangu kwamba hapo Mei 2024 tutaanza uzalishaji wa Pepsi.
J'avais annoncé dans mon discours que d'ici mai 2024, nous allions produire les Pepsi ici. Alors la visite d'aujourd'hui était de savoir si réellement les travaux de construction de ces bâtiments qui vont abriter les produits Pepsi sont en cours de construction.
Alafu matembezi ya leo ilikuwa ya kujihakikishia kama ujenzi wa nyumba zitakazosaidia kwa uzalishaji wa Pepsi unaendelea vipi, na nafurahi sana kuona kwamba nyumba hizo ziko sawa, na nilikuwa naye Bwana Shankara akiwa mwakilishi wa Pepsi hapa DRC, ananihakikishia kwamba hapo Mei 2024 tutapata bidhaa vya kwanza vya Pepsi iliyotengenezwa Kongo, na alinionyesha kuwa tutaanza na uzalishaji wa milioni 36 wa vifaa vya Pepsi kwa mwezi, inayofanya milioni 436 ya bidhaa kwa mwaka, na tukitarajia kuzalisha miliardi 1 ya bidhaa kwa mwaka.
Et je suis satisfait que les bâtiments que j'ai vus là-bas sont en pleine forme. Et j'ai été avec M. Shankar, qui est le représentant de Pepsi ici au Congo, qui m'a confirmé qu'en mai 2024, nous allons avoir les premiers produits Pepsi made in Congo. Et il m'a rassuré qu'on va commencer avec la production de 36 millions de produits Pepsi par mois, ce qui nous fait 432 millions de produits par an, avec une projection d'aller vers 1 milliard de produits par an. Vous vous rendez compte de ce que ça représente comme masse monétaire qu'on devait importer de l'extérieur.
Na mnaona kwamba ni pesa nyingi ambazo tungeweza kupeleka kwa nchi za nje, lakini pesa hizo zitabaki hapa Kongo na zitaunda ajira ya moja kwa moja na isiyo ya moja kwa moja.
Mais maintenant, cette masse monétaire va rester ici au Congo, va créer des emplois au Congo, directs et indirects.
Akiwa safarini, waziri alitembelea baadhi ya maduka yanayouzwa vigae na udongo unaotengenezwa nchini Kongo na kuadirisha sana wateja.
Oui, tout ce qui veut se procurer des produits ici de la zone économique spéciale, c'est-à-dire les carreaux et les faïences, eh bien, les représentants sont disséminés à travers la ville.
Ndiyo, yoyote anayotaka kupata bidhaa hivyo vinavyotoka katika kiwanda hicho, yaani vyombo vya kujenga vigae pamoja na vyombo vya udongo, wawakilishi wako popote mjini.
Il faut que les populations cessent d'importer des produits de l'extérieur.
Kuna watu wanashakia kutumia vyombo vyetu vya hapa mjini wakifikiri ni vibaya.
Les gens hésitent toujours à consommer local, croyant que c'est la mauvaise qualité.
Hapana, siko hapa kusifu kampuni hizo, lakini nasifu DRC ili tuanze kutumia vyombo vya nchi yetu.
Non, je ne fais pas le marketing de ces entreprises, mais je fais le marketing de la République pour que nous puissions commencer à consommer localement.
Fikiri kwamba hapa Maluku tutakuwa na zaidi ya ajira 15,000 mwaka 2025 na 2027.
Imaginez-vous, ici à Maluku, nous aurons près de 15 000 emplois ici à l'horizon 2025, 2025, 2027, 15 000, 20 000 emplois.
Na tukiua kiwanda hichi cha Maluku tutakuwa tumepoteza ajira zaidi ya 20,000.
Si on tue les usines qu'il y a à Maluku, ça fait 20 000 emplois qui sont perdus.
Hivyo wafanya biashara waliokuwa na tabia kwenda Dubai, China na penginepo waonane na wawakilishi wa kampuni hizo ambazo zimeshimikwa vema hapa katika mji wa Kinshasa, kwani ni kwa njia ya Kinshasa ndipo tutatapanya vyombo hivi katika jamhuri yote.
Et donc, les opérateurs économiques qui étaient habitués à aller à Dubaï, aller en Chine, aller ailleurs, eh bien qu'ils s'adressent aux représentants des entreprises qui sont dans la zone, bien installées à l'intérieur de la ville de Kinshasa, parce que c'est à partir de là qu'on va dispatcher les produits sur l'ensemble du territoire national.
Yaani ni furaha kubwa kutumia vyombo vya hapa kwetu, kuwa katika nyumba yako na vigae pamoja na vyombo vya udongo vilivyotengenezwa katika Kongo, na kwamba kuna rais anayekuwa na maoni marefu na kuweka mwisho kwa kutafuta vyombo mahala pengine, kitu ambacho ni nzito kwa uchumi wetu.
C'est donc une fierté de consommer local, d'avoir dans sa maison des carreaux et des faïences qui sont produits ici made in Congo et de considérer qu'il y a un président qui a porté une vision pour dire désormais, nous devons commencer à produire localement et mettre fin aux importations qui pèsent lourd sur notre économie.
Ni hivyo.
Voilà.
Kumbuka kuwa nafasi nyingi za kazi zinaundwa kutokana na uzalishaji wa viwanda katika ukanda maalum wa kiuchumi wa majaribio wa Maluku. Na Desh Kaindo, MTV.
Hadi hapo sina la ziada. Asante kwenda pamoja nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa taarifa hizi. Mimi ni Moses Kasuni niliyekutangazia kutoka Goma siku ya leo. MTV inaendelea kupatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa habari zaidi, tukishukuru kundi nzima la uhariri wa MTV toka Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Kwa heri na karibuni tena kutembelea mitandao yetu ya kijamii.